Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hatuna budi kurudisha shukrani zetu za dhati kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia afya na kwa kutupatia uzima tukaweza kuyakuta afdalu ayami dunya, masiku ambayo kwamba ni katika masiku bora zaidi duniani. Tukiendelea na kipindi chetu cha fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika haya masiku yaliyoko katika al-ashhuril hurum. Tulikuwa tunaeleza hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akiwahutubia muhajiruna, akiwaambia ya ma'shara almuhajirina khamsun idha btulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, ya kwamba kuna mambo matano pindi mutakapoonjwa mukayatenda hayo mambo matano, na najilinda na namuomba Mwenyezi Mungu awalinde musiafikie hayo mambo matano. Jambo la kwanza, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw min qablihim, ya kwamba haitodhihiri uchafu wa zinaa na uchafu wa liwati, isitoshe kudhihiri kisha watu wawe ni wenye kuyatangaza, iwe mtu ni mzinifu, mtu ni LGBTQ, kisha atangaze ya kwamba sisi ni kadhaa, tunataka haki yetu, sijui kufanyaje kufanyaje, tunataka kutambuliwa, tunataka tuwe na chama chetu, bunge litutambue, misikiti tutambue, serikali tutambue, na wakawa wanajitangaza na dunia nzima iwajue. Illa fasha fihim at-ta'un, isipokuwa kutaenea miongoni mwao maradhi ya kuambukizana kama maradhi ya ukimwi, kama maradhi ya ngono zenyewe zinaitwa sexually transmitted diseases, kina gonorrhea, kina syphilis wa amthalu dhalika, wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madhaw min qablihim, na magonjwa na maradhi ambayo kwamba hayakweko kabla yao, waliotangulia hawakuyajua maradhi kama hayo. Kama leo sijui tuna maradhi ya kensa, maradhi ya sukari, maradhi ya puresha, kila aina ya maradhi leo tunayoyaona yalikuwa hakuna miaka iliyopita. Lakini angalia namna maradhi yalivyoenea, ni kwa sababu ya uchafu wetu. Jambo la pili ambalo kwamba tulilolieleza ni kwamba walam yanqusu lmikyala walmizana, na watu hawakupunguza katika mizani, biashara hawakuzifanya kwa njia inayotakikanwa, dhulma katika biashara, ghushi katika biashara, kuchezeana katika biashara, kuharibiana biashara. Walam yanqusu lmikyala walmizana, umemwambia mtu na kuuzia hichi ni kilo 10, kumbe ni kilo 9. Ama unamwambia hii ni gunia ya sukari ya kilo 50, kumbe ni kilo 45. Ama unamwambia hii ni kontena imebeba kitu kadhaa, kumbe si hicho hicho ulichokisema.
illa ukhidhu bisinina wa shiddati lmauna wa jauri sultani alaihim. Ikiwa tutakuwa na sisi hatufanyi uadilifu katika biashara, tujue ya kwamba tutapatikana na chaka, tutapatikana na chaka ambao kwamba ni ukame, wa shiddatil mauna, na kazi ama maisha yatakuwa ni magumu, kama vile leo tunavyoona, kazi hakuna, chakula ghali, taksi ziko juu, mishahara hakuna, wenye kazi walalamika kazi hakuna, wenye kazi walalamika mshahara hautoshi, wasiokuwa na kazi walalamika kazi hakuna. Shiddatil mauna, nakuta watu wanaiba, watu wanafanya ujambazi, ni kwa sababu maisha magumu. Shiddatil mauna wa jauri sultani alaihim, na viongozi kuwa majeuri, viongozi kutunyanyasa, viongozi kututezea shere, viongozi kutufanyia kila aina ya dhulma, kama tunavyoona leo namna dunia inavyopelekwa, namna watu wanavyodhulumiwa na viongozi. Tusiwalaumu hao viongozi, tuangalie biashara zetu. Je, zinafanywa namna inavyotakikanwa? Je, zinatekelezwa namna inavyotakikanwa? Je, hatuleti ujambazi na ukora katika biashara? Je, hatuleti uharibifu katika biashara? Ikiwa tunaleta uharibifu kama huo, tunaleta uchafu kama huo, tujue ya kwamba ukame utakuja, maisha yatakuwa magumu na viongozi watakuwa ni wajeuri. Tukiendelea, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u alqatara min as-samaa walaula albahaimu lam yumtaru. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, walam yamna'u, na watu hawatoacha kuzuia zakata amwalihim, zaka za mali zao, illa muni'u alqatra min as-samaa, isipokuwa watanyimwa mvua kutoka mbinguni, walaula albahaimu, na lau si hawa wanyama, lam yumtaru, hakutonyesha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika madhambi ambayo kwamba tunayoyafanya, katika makosa ambayo kwamba tunayoyafanya ni kwamba tunazuia zaka zetu, hatutoi zaka, na pindi tutakapotoa hatutoi namna inavyotakikanwa. Zaka ni nguzo ya Kiislamu, zaka ni nguzo ya Kiislamu. Ukisoma katika Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia aqimu salata wa atu zakata, aqimu salata wa atu zakata, simamisheni swala na mutoe zaka. Leo watu hawatoi zaka, watu hawajihusishi na mambo ya zaka. Kila mmoja wetu leo ana fikra na maoni ya kwamba yeye ni wa kupewa, yeye hafai kutoa, yeye afaa kupewa. Yani kila mmoja wetu anajiona yeye ni maskini, kila mmoja wetu anajiona yeye hastahiki kutoa zaka, yeye anastahiki kupewa. Na maal asafi shadid ndio hali ya Waislamu leo. Na wale ambao kwamba wanatoa zaka wanazitoa kwa njia ambayo kwamba haitakikaniwi, wanatoa zaka kwa njia ambayo kwamba ni ya makosa. Mtu ana zaka ya milioni 10, milioni 20, milioni 100, ana chenji zaka yake alfu alfu, anaenda kutoa, anagawanyia watu alfu alfu. Alokuambia zaka zatolewa hivyo nani? Lengo la zaka Ni wale walioko chini waweze kuupanda na wao watoe zaka. Umpatie mtu zaka ili mwakani na yeye pia atoe. Lengo la zaka ni kwamba yule unayempatia ile zaka next year na yeye awe amesave aweze kutoa amsaidie mwingine. Kama una milioni 1, gawanya mara 4, tafuta mtu ambaye kwamba anastahiki, mfungulie biashara 250,000, 300,000, 500,000. Jua huyu ni maskini, wacha nimsaidie, nimpatie biashara. Mnunulie tuktuk, apeleke tuktuk, umwambie akuletee kila siku alfu alfu, kwa lengo la kwamba huyu ikiwa atashikamana na hii ni biashara sawa sawa, zile alfu alfu zake nitamwekea baada ya mwaka. Nikimuona huyu yuko serious, namwambia bwana, hii ni ilikuwa ni zaka yako na hizi hizi alfu nimekusevia, chukua, endelea na biashara yako. Hiyo ndio lengo ya zaka, ni kutoa watu kutoka chini ili watu na wao mwakani waende juu. Ndipo utakuta wakati wa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz kulikuwa kwa tafutwa maskini apewe zaka, kulikuwa kwa tafutwa maskini apewe zaka. Kila mtu ametosheka, kwa sababu Waislamu wakati ule walihakikisha kila mmoja, madamu nimefika kiwango cha kutoa, mimi lazima nitoe. Pindi utakapotoa, wale maskini wote watasimamiwa na mwenye haja yoyote ataweza kusimamiwa. Kila mmoja atakuwa anaishi maisha ambayo kwamba ni comfortable. Lakini ikiwa tutazuia zaka kama tunavyozuia leo, ndio utaona maskini ni wengi, basari watu wanaenda kuzitafuta kwa wingi. Ni kwa sababu wako watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaruzuku mali, Mwenyezi Mungu amewaruzuku pesa, lakini hawakuzitoa. Mwenyezi Mungu amewaruzuku pesa, lakini hawakuzitoa. Wanastahiki kutoa zaka, lakini la, wakaamua wazuie mali yao wasimpatie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo mambo tunapoyaona leo, walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u alqatara minas samaa walaula albahaimu lam yumtaru. Lau tutazuia zaka zetu, mvua haitonyesha. Walaula albahaimu lam yumtaru, lau si hawa wanyama kusingenyesha. Katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupatia sisi mvua ni kuwasikitikia hawa wanyama, lakini kama ni sisi binadamu hatustahiki sisi kupewa mvua. Inhirafat ambazo kwamba tuko nazo, madhambi ambayo kwamba tuko nayo, jeuri ambayo kwamba tuko nayo, kiburi ambayo kwamba tuko nayo, hasadi ambayo kwamba tuko nayo, hatustahiki mvua. Lakini walaula albahaimu lam yumtaru, lau si hawa wanyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingetupatia mvua. Jengine, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walam yanqudhu ahda Allahi wa ahda rasulihi illa sallata Allahu alayhim aduwan min ghairihim fa akhadhu ba'dha ma fi aydihim, na wala hawakutengua ahadi za Mwenyezi Mungu, sheria za Mwenyezi Mungu, sheria za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa sallata Allahu alayhim aduwan min ghairihim, Mwenyezi Mungu atawaletea adui asiyekuwa wao. Fa akhadhu ba'dha ma fi aydihim, kile kichache walichonacho watapokonywa. Madamu hatutofuata njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi kama Waislamu hatutofuata njia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu atatuletea sisi maadui asiyekuwa sisi, na kile kichache tulichokuwa nacho atatupokonya.
Ile rasul mali ambayo kwamba tuko nayo atatupokonya, ile neema ambayo kwamba tulikuwa nayo atatupokonya, kwa sababu sisi tumekataa kufuata mwenendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na jambo kama hilo limetokea abra tarikh. Ukiangalia katika historia ya Andalusia, ukiangalia katika historia ya wafalme wa Kiislamu waliotangulia, walikuwa wanaongoza kwa miaka na miaka. Kama Andalusia, Spain, fi ardhi Andalusin taltadhu naamau, katika miji ya Andalusia kuna neema nyingi, kuna kila aina ya neema. Ukiangalia Spain kuna rangi za Waislamu kule zimepakwa miaka 1000 haijabambuka. Walikuwa wametawala Waislamu katika kila sehemu, lakini walam yanqudhu ahda Allah wa ahda rasulihi illa sallata Allahu alayhim aduwan min ghairihim fa akhadhu ba'dha ma fi aydihim. Madamu watu wakawacha njia ya Mwenyezi Mungu wakaingia katika maasi, wakawacha njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakaingia katika maasi, ile neema tuliokuwa nayo tutapokonywa. Andalusia ikaanguka kwa muda wa masaa 4, wengine wanasema masaa 8, wengine wanasema siku moja. Andalusia ikawaingiliwa na Waingereza, ikaingiliwa na Wajerumani na Wafaransa. Andalusia ikaanguka kwa sababu walam yanqudhu ahda Allahi wa ahda rasulihi. Na sisi vile vile neema tunazoziona zinazotuponyoka ni kwa sababu tuko mbali na mwelekeo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwelekeo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya mwisho, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillahi wayatakhayaru mimma anzala Allah illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, na wala hawatoongoza na kuhukumu viongozi wao ama viongozi wetu bikitabillah, kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayatakhayaru, na wanaipatia priority mimma anzala Allah, yale aliyoyashukisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia uovu wao uko kati yao. Madamu viongozi hawatatumia kitabu cha Mwenyezi Mungu kuhukumu, madamu viongozi hawatotumia Al-Qur'anul Karim na mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwaongoza watu, kuwaelekeza watu, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, isipokuwa Mwenyezi Mungu atajalia uovu wao uko kati yao. Watapigana wao kwa wao, watatukanana wao kwa wao, watakejeliana wao kwa wao, watauana wao kwa wao, wataangushana wao kwa wao. Ndio hali ya Waislamu leo duniani. Hatupendani sisi kwa sisi. Adui wa Muislamu leo ni Muislamu mwenzake, asompenda Muislamu ni Muislamu mwenzake, mwenye kumpiga vita Muislamu ni Muislamu mwenzake, asomsaidia Muislamu ni Muislamu mwenzake. Kwani wenye kuuawa Gaza ni kina nani? Waislamu. Nani hawawasaidii? Waislamu. Jirani zao ni kina nani? Waislamu. Leo European Union wana lugha zaidi ya 100, lakini wao ni kitu kimoja. Unaweza kuingia huku na huku na huku kutumia ID card yako. Utoke France uingie Germany, uingie Belgium, uingie Sweden, uingie Finland, uingie Netherlands kwa ID card yako. Lakini Waislamu nchi ziko pamoja, wote majirani, lakini huingii bila visa, huingii bila passport, mpaka uombe ruhusa kuingia. Sisi kwa sisi ni maadui kati yetu. Kwa hivyo, ikhwatal imani wal Islam, madhambi athari yake ni hini, uovu athari yake ni hini. Ikiwa tutakuwa sisi ni waovu, tujue mambo mabaya yatatupata. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.